Welcome back and thank you for staying with News Desk. Anti-FGM crusaders in Isiolo County have called for collective responsibility by all members of the public to curb cases of female genital mutilation that are expected to be on the rise during this long holiday when learners will be out of school for a period of 2 months. Now, speaking during a stakeholders forum held in Isiolo yesterday, the activists led by Samburu Women Trust Executive Director Jen Meriwas noted that it has become a trend among parents from pastoralist communities to subject their young girls to FGM during the December long holiday. Therefore, it was very necessary for all members of the community to be very vigilant during this time in order to protect innocent girls who are at risk of being subjected.
Kwa jamii ya wafugaji na haswa kwa jamii ya Wasamburu yenye mimi nimetoka, kuna hii swala yenye wasichana wadogo wenye wakipata mimba na wajakeketwa. Jamii yetu inasema hawa watoto si watoto, ni watoto wenye wanapatiwa majina yenye mbaya mbaya, na sana unakuta hawa wasichana watoto wanasubjectiwa into trauma, kwa sababu either unafosiwa mtoto auliwe, na asipouliwa unafukuzwa kwa hiyo boma, huwezi olewa na hiyo kijana. Pia hizi ni dhulma ya kijinsia yenye tunataka tuangazie, na tunataka serikali ikuje mikakati, kwa sababu huwezi sema msichana amepaswa mimba, amezaa, huyo mtoto pia anakuwa outcast. How?
Msimu wa likizo ambao ni mrefu, na sisi tukiwa ni jamii ya wafugaji, kiangazi ikiwa imeisha na kuna sasa wakati wa mvua kunyesha, kuna ile shida ya maziwa, na huwa wanachukua ya kwamba hii ndio msimu wa kufanya ukeketaji kwa wingi. Kwa hivyo ninahimiza wenzangu ama wazazi wenzangu tuwe makini at this time of the period of the year ama the term of the school, ya kwamba is the highest time for the children to be cut.
Hiyo ni sasa it is communicated prior. Mtoto akifika huko akikaa 3 days akatwe. So the serikali ambaye wako huko, wenye wako vijiji, the chiefs, the ward admins, the elders ambaye wako huko wanafaa kukaa macho ya kwamba because tuko na hata nyumba kumi, the setup of nyumba kumi ambaye wanajua ni nani amekuja hii boma fulani ambaye it is under your control na mwenye ametoka. So watoto wakikuja wanafaa kuangaliliwa na wakuwe macho, especially this long holiday.
Let's now talk about the Hustler Fund, which has been making headlines for the past 2 days or so.